Sitaki kutoka vile nimetoka katika jina la Nazareti. Nena na Mungu katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, usinyamaze, mwambie Mungu jambo katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante kwa kutukutanisha kwa nyumba yako tena katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba utubariki katika jina lako. Nyumba lako lina furaha, nyumba lako lina amani, Yesu Kristo kombozi, katika jina la Yesu. Jehova Jire, ututembelee. Jehova Shalom, ututembelee katika jina la Yesu wa Nazareti. Jehova Rafa, ututembelee katika jina la Yesu wa Nazareti. Fungua kinywa chako, alika Roho Mtakatifu wa Mungu ambayo ndio mwalimu wetu, ambayo ndio msaidizi wetu katika maisha yako tena katika jina. We love you, Holy Spirit of God. We need you. You are our teacher in the name of Jesus. We welcome you in our life. We welcome you in this service. Minister in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Touch our life again. Jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Amen. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako, tunakuhitaji. Ibada hii tunaweka wakfu mbele zako. Yesu Kristo, tumeona ukitubariki katika ibada ya Kiingereza. Hata hapa Bwana tunaamini nguvu zako na ulinzi wako, uponyaji wako, ukombozi wako, uponyaji wako utatutembelea katika jina la Yesu. Na ni katika jina la Yesu Kristo wote tupigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tupigie Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Tukisimama tu hivyo, nataka tupigie Yesu makofi mazuri tukialika mtumishi wa Mungu anapokuja kuchukua nafasi. Praise Maximilian. Haleluya, haleluya. Tumpigie mpaka anapofika hapa katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Si praise and worship wako sawa? Si warembo? Mungu awabariki sana. You are great, you are a blessing. May the Lord God bless you. Amen. Tu appreciate vizuri kwa makofi mazuri. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukaribisha watu wawili watatu walio karibu na wewe, wakaribishe katika nyumba ya Bwana. Karibisha mtu, mwambie karibu katika nyumba ya Mungu. Mungu wetu ni mwema, ametenda mema, yuko nasi hapa na makusudi ya Mungu ni mema kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama umekaa karibu na mtu hujui jina lake, muulize hata jina. Muulize na wewe unaitagwa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tunaweza tukaketi katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni tunaendelea kwa ajili ya kujifundisha makusudi ya Mungu na mpango wa Bwana. Neno la msingi ni nafasi nzuri sana ya kujenga msingi, ndiyo tunapoendelea katika kujenga maisha yetu ndani ya Kristo, tuwe msingi wetu umeshaimarika. Apewe Bwana Yesu sifa. Apewe Bwana Yesu sifa. Haleluya. Basi nashukuru Bwana kwa sababu ya wakati huu. Mungu akubariki sana Asha. Naomba tusikwazwe na Asha, tuwe wepesi tu wa kuweza kuwa flexible, ndio tufanye maisha ya Asha iwe rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Jumapili iliyopita nilikuwa naongea kuhusu meza ya Bwana, kushiriki meza ya Bwana. Na tukaangalia meza ya Bwana, tukasema ya kwamba kushiriki meza ya Bwana ni tendo la kanisa ambalo linapaswa kuwa our portion. Na nikimalizia tu nataka kutaja tu mambo mawili matatu. Niseme katika meza ya Bwana huwa tunaangalia nyuma. Bwana asifiwe. Tunaangalia nyuma na kuona kazi ambayo Yesu alitenda pale msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. So when we are sharing the Holy Communion, we look back. Tunaangalia nyuma. Historia ya meza ya Bwana ni ya kwamba Yesu Kristo alijitoa uhai wake ili aweze kutufilia sisi tuliokuwa si wazuri tuweze kufiliwa na Yesu. Bwana asifiwe sana. Atoe dhabihu ya maisha yake kwa sababu yako na mimi, sisi tuliokuwa waovu tuweze kusaidika.
Kwa hivyo tunaangalia nyuma na kuona kazi kubwa ya Roho ya Yesu Kristo aliyoitenda pale msalabani. Tunakumbuka damu iliyomwagika msalabani, tunakumbuka mwili wa Kristo uliochubuliwa, tunakumbuka kazi njema ambayo iliyotendwa kwa sababu yetu. Hatua ya pili, baada ya kuangalia nyuma, sasa tunageuka tunaangalia juu. Wakati tunashiriki meza ya Bwana inaenda kwa hizo hatua. Tunaangalia juu. Tunaangalia juu kufanya nini? Kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutoa hiyo dhabihu, kumshukuru Mungu kwa sababu ya kutupenda na kumtoa mwana wake kwa sababu ya dhambi zetu, kumshukuru Mungu kwa sababu ya kusamehewa dhambi na kukubalika mbele za Bwana. Kwa hivyo meza ya Bwana inatupatia kuangalia nyuma na inatupatia kuangalia juu, kuweza kumshukuru Mungu na kuweza kulitukuza jina la Bwana kwa sababu ya matendo makubwa ambayo Bwana ametutendea. Hiyo ni hatua mbili za meza ya Bwana. Hatua ya tatu ya meza ya Bwana, tunaangalia around us. Tunaangalia katika tunaposhiriki meza ya Bwana, pia tunaangalia tunaozungukwa na wao, wale tunashiriki na wao meza ya Bwana, wale ambao tunashiriki na wao kikombe cha meza ya Bwana, hawa waaminio tunaoamini pamoja na wao. So we look around and see the brothers and the fellowship, na ule ushirika tulio nao kwa sababu ya meza ya Bwana, tunaposhirikiana katika meza ya Bwana. Kwa hivyo we look up. Kwanza tunaanza we look back, si ndio? And then we look up and then we look around. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo meza ya Bwana inatupeleka hatua hizo tatu. Tunaangalia around kwa sababu ya ndugu na dada ambao Mungu ametupatia kuwa kwenye kushiriki mwili wa Kristo hapa kanisani, hapa kwetu, hapa katika mji wa Namanga, hapa katika nchi ya Kenya, hapa katika nchi ya Tanzania. Ushirika wa meza ya Bwana, tunaposhiriki mwili wa Kristo, tunashiriki mwili wa Kristo ulimwenguni pote kama meza ya ushirika. Unaitwa ushirika mtakatifu. Tunashiriki pamoja kwenye ushirika mtakatifu kwa sababu ya kushiriki meza ya Bwana. Kwa hivyo siku inayokuja ambayo tutashiriki meza ya Bwana, kumbuka sababu za kushiriki meza ya Bwana. Ya kwanza ni kuangalia nyuma na kukumbuka. Ya pili ni kuangalia juu na kumshukuru Mungu. Ya tatu ni kuangalia around na kuweza kushirikiana ndugu wengine katika mwili wa Kristo. Hapo ungesema amen, ingekuwa ingeingia vizuri sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Basi nilikuwa nataka tujiangalie hiyo kwa sababu bado meza ya Bwana inaandaliwa na hivi karibuni tutashiriki, si leo, lakini bado inaandaliwa, tutaweza kushiriki meza ya Bwana hivi karibuni. Kwa hivyo nikaona ni vizuri tujifundishe mambo inayohusu meza ya Bwana. Kabla sijaleta hilo neno la meza ya Bwana, tulikuwa tunaongea kuhusu neno la Mungu, the word of God. Na tukasema kitu cha kwanza, neno la Mungu linafananishwa na nuru, kwa sababu neno la Mungu ni nuru, ni taa ya kutumulikia miguu yetu. Jambo la pili tukasema ya kwamba neno la Mungu linafananishwa na maji, ya kwamba linatakasa na linaleta usafi wa kuoshwa dhambi zetu mbele ya Kristo. Neno la Mungu ni mbegu. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mtingize kidogo, mwambie amka, neno la Mungu ni mbegu. Bwana asifiwe sana. Umuhimu wa mbegu ni kwa sababu ya kitu kikubwa kinachotendeka katika sayansi ya mbegu. Mbegu, ukiwa na mbegu uko na mambo makubwa sana. Nikishika mbegu ya mti wa haradali, mbegu moja, unaweza kuona mbegu moja. Mwingine niliwauliza wakati mwingine, unaona nini? Mmoja akasema ninaona mbegu, mwingine akasema ninaona miti, mwingine akasema naona msitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unaposhika mbegu, umeshika msitu wa miti, kwa sababu hiyo mbegu ina uwezo wa kukuzalia miti nyingi. Hiyo mbegu iko na uwezo wa kubadilisha maisha yako. Neno la Mungu ni mbegu, na linapopandwa ndani ya maisha yako, neno la Mungu linaleta utofauti mkubwa, kwa sababu linazaa matunda. Mbegu, neno la Mungu lina uwezo wa kuzaa mambo mazuri katika maisha yako, linakuzalia baraka. Neno la Mungu linafanya ubarikiwe. Neno la Mungu linafanya msichana aweze kukamilika akiwa msichana wa baraka. Neno la Mungu linafanya mzee aweze kutunza jamii yake na aweze kufanya jamii yake ikae vizuri. Neno la Mungu linafanya biashara za watu ziweze kubarikiwa na Mungu. Neno la Mungu linafanya mtu aliyekuwa afe moyo, hafi moyo, anakimbia kwa neno la Bwana, anaamini ya kwamba Mungu yuko na anamjali. Neno la Mungu linamtia nguvu. Neno la Mungu linamuinua. Neno la Mungu linazaa mambo mengi, kwa sababu neno la Mungu ni mbegu. Haleluya.
Neno la Mungu ni nini? Ni mbegu. Na tukasema ya kwamba jambo la nne tulisema ya kwamba neno la Mungu linafananishwa na moto. Moto, mnajua moto hutumika kwa sababu ya mambo mengi. Neno moto hutumika kwa sababu ya kusafisha. Mafuta hii ya petroli na mafuta taa na mafuta hata hii tunakunywa, tunakula nayo, tunapikia nayo, na vitu vingi tunavyoviona, hata tiles kama hizi, hata chuma ambazo mnaona ziko zinasafishwa kwa moto. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neno la Mungu ni moto. Linapoingia ndani ya maisha yako, neno la Mungu linachoma. Linachoma mambo yale mabaya katika maisha yako. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba huko kwetu tunasema, nacio ngoma njũru ngoro-inĩ yakwa nĩcioranagia, ithuĩ tũkũrora nakũ tondũ Mwathani nĩaratũingata, umai umai cikĩrutũrũrwo, woi cigaikara ikiumaga. You know what happened here is that wakati neno la Mungu linaingia ndani ya maisha yako, linatoa uchafu wote katika maisha yako. Linatoa uchafu wote. Kama ulikuwa ni mwizi, linatoa hiyo tamaa ya kuiba. Ulikuwa mtu mtukanaji, ulikuwa mtu msherati, ulikuwa mtu jambasi. Neno la Mungu likiingia ndani yako, linabomoa mjengo wote wa shetani na linajenga mjengo wa Mungu katika maisha yako. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linaleta mabadiliko na linaleta usafi na linaleta kukamilika. Kitu kingine tukasema ya kwamba neno la Mungu ni nyundo. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni nyundo. Unajua sio kila wakati Mungu ataongea na wewe kwa maneno ya kukubembeleza. Kuna dhambi zingine ambazo zinaitwa dhambi za kutenda ukijua. Amen. Msichana unaenda huko unajiingiza kwa usherati, moyoni mwako unasema Jumapili pastor akiita wale watu wanataka kuombewa na kuombewa, nitasimama hapo niombewe na nitasamehewa na Mungu. Kwa hivyo anaenda kwa usherati, Jumapili anakuja kutubu. Hiyo inaitwa dhambi ya kunuia, willingful sin. Na hiyo dhambi Mungu anadeal nayo na neno lake lililo kama nyundo, ambalo lilikuja kwa Daudi, akaambiwa hivi: Daudi, kwa sababu umemchukua mke wa Uria na wewe uko na wake wengi na ulijua ukiomba nitakupea. Sasa nyundo imeingia kwa jamii yako, dhambi hii haitaenda hivyo. Kitu cha kwanza, huyo ujauzito ambaye mke wa Uria amepata kwa sababu amelala na yeye, huyo mtoto hataishi, huyo mtoto akafa. Mungu alideal na Daudi strongly kwa sababu neno la Mungu ni nyundo ya kubomoa dhambi ambazo zimekwama katika maisha yetu. Lakini utamu wa kubomolewa na Mungu ni kitu kimoja, ni kwa sababu Mungu anapovunja vunja haachi amevunja vunja. Kwa hivyo ya tano, neno la Mungu linafananishwa na asali. Hatukuwa tumefika kwa hiyo, kwa hivyo sasa andika, neno la Mungu linafananishwa na asali. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 19 mstari wa 7 hadi 11. Zaburi ya 19 kule kumesimika. Kitabu cha Zaburi ya 19 mstari ule wa ngapi? Mstari ule wa ngapi? Mstari wa 7. Mstari wa 7, Biblia inasema sheria ya Bwana ni kamilifu, neno la Mungu limekamilika, huiburudisha nafsi. Wakati sheria ya Mungu inakuja kwako, inaburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia hekima mtu asiye nayo. Wewe uko pale, ndugu yangu, dada yangu, msichana wangu, mama yangu, kijana wangu, ya kwamba unatamani kuwa mtu aliye na hekima. Biblia inasema ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia hekima mtu asiye nayo. Mtu asiye na hekima, mtu anaonekana mpumbavu, hata akifanya maamuzi anafanya kama mtu asiyeeleweka. Akikaa katika neno la Mungu unakuta amebadilika, anaanza kufanya maamuzi ambayo inaheshimiwa, maamuzi ambayo inaonekana kweli huyu mtu alifikiria akienda kufanya kile alichotaka kufanya. Mstari huo mwingine unafuata unasema wa 8, inasema ya kwamba maagizo ya Bwana ni adili, Hufurahisha moyo. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Moyo ambao una huzuni hufurahishwa na maagizo ya Bwana. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Macho ya mtu yanatiwa nuru na neno la Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu ni safi na humtia macho nuru. Macho yako yakipata nuru yanakuwa ni macho yanaona matendo makubwa ya Mungu, macho ambayo yanaleta utofauti katika maisha ya mtu, na mtu huyu anakuwa tofauti. Kichwa cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Hazina kikona kona, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Neno la Mungu ni tamu. Tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu kuu. Kwa hivyo neno la Mungu linalete baraka ambazo tumezisoma hapo, na mtu anayezingatia neno la Mungu anasaidika, kwa sababu neno la Mungu linashughulikia mambo yote katika maisha yetu. Ningesema ya kwamba neno la Mungu ni afya kwetu, linaleta uponyaji katika roho zetu na miili yetu na maisha yetu. Maisha ya kijana yatapona. Kama sasa hivi niko na mwaliko wa mtu ambaye anakuja kututembelea, anakuja katika kikundi kinaitwa Alcoholic something, yani anakuja kuongea na watu wale wamelemewa na maisha ya ulevi. Hivi karibuni, sijajua ni siku gani, lakini nitamkaribisha, huenda ikawa maybe 26th or something like that, ili aweze kuongea juu ya tabia hiyo ya kulemewa katika maisha ambayo unataka kutoka. Hii maisha, kuna maisha watu hujikuta wanatamani kutoka lakini wameshindwa kutoka, na watu hao ni watu ambao wanaweza kusaidika. Kwa hivyo anakuja huyo madam, yeye alikuwa amekamatika na hiyo maisha, na sasa hivi Mungu amemsaidia, ametoka katika hiyo roho ya ulevi, na Mungu amemsaidia. Sasa hivi ni mtu ambaye ameokoka na amekuwa na wakati mwingi na kutuliga. Alikuja kwa ofisi tukaongea kwa muda mrefu, na ni mtu ambaye ana heshima yake kwa sababu ni mtu aliye na kazi ya kiwango cha juu, na Mungu amemsaidia, anaendelea kumtumikia Bwana katika hilo. Kwa hivyo niseme ya kwamba neno la Mungu ni afya katika roho zetu. Unajua, the spirit of a man, the spirit of a man ndiyo kinachotenganisha mtu na watu wengine. Roho inayotawala ndani ya maisha ya mtu ni ya maana sana. The spirit in you, the spirit in you inakufanya ujulikane kama mtu wa namna fulani kwa sababu ya roho ambayo inatawala ndani yako. Yule mtu ambaye Yesu alitoa mapepo ndani yake, mapepo yalipotoka ndani yake alibaki akiwa yeye, na akawa na akili timamu na akawa mtu anaongea vizuri. Kwa hivyo roho iliyokuwa inatawala ndani yake ndio ilikuwa na shida. Kuna mtu unaweza kumkuta na tabia aina fulani, anaonekana ameokoka, anaonekana ni mtu mzuri sana, lakini ako na roho ya masengenyo. Roho ya masengenyo ndio inamsumbua. Hata akitaka kunyamaza tu, akitembea mahali, baada ya muda kidogo umekaa na yeye, anaanza maneno ya pastor, anaanza maneno ya Pastor Rispa, anaanza maneno ya mama wa kanisa, anaanza maneno ya wasichana wa kanisa, anaanza maneno ya vijana wa kanisa. Yaani kuna roho inatawala ndani yake. Na hata ukimkanya, unamkanya unamwambia sitaki maneno ya watu hapa kwangu, bado tu anakaa, anaanza tena, kwa sababu kuna roho inatawala ndani yake. Kwa hivyo neno la Mungu linaponya mioyo, linaponya roho zetu. Bwana asifiwe sana. Linaponya roho zetu, roho zetu zinakuwa sasa zinaweza kutoa habari njema za Mungu ambazo zinaleta utofauti ndani ya mtu, na pia zinaponya maisha yetu. Neno la Mungu linaponya maisha yetu. Kuna wengi sana walikuwa hapa na walikuwa na tabia fulani ambayo ilikuwa inaathiri maisha yako. Kuna tabia ambazo unapochangamana nazo zinasababisha upigwe, zinasababisha uchukiwe, zinasababisha watu wakuonee kwa sababu ya tabia yako. Bwana asifiwe sana. Julius, ukawa una katabia fulani, mnakaa na Kenywa, alafu Kenywa unakuta siku hizi hataki mambo yako, aliachana na wewe, umeokoka ndugu na unakuwa kanisani, lakini kuna tabia fulani ndani yako inamripelisha. Unakuta anarepel, anaenda badala ya kukaribia wewe, anaenda mbali. Mama, unakuta ya kwamba wewe ni rafiki wa mama wengi, alafu mwisho unajikuta peke yako. Hakuna mama anataka maneno yako, hakuna mama anataka, hata ukiambia mtu unaenda sokoni, hata kama alikuwa anaenda sokoni anaahirisha. Kwanza wewe uende, ataenda baadaye. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya jambo fulani. Basi neno la Mungu linaleta uponyaji katika maisha yetu, na tunakutikana ya kwamba tunaweza kusaidika tukiliruhusu.
Kuruhusu neno la Mungu liweze kufanya kazi katika maisha yetu. Mtu ambaye anaishi katika nguvu na uweza wa Bwana, mtu na neno la Mungu liko ndani ya maisha yake, mtu huyo anakuwa na ukamilifu ama utimilifu wa roho, na ule utamu na furaha ya Mungu inakuwa ndani ya maisha yake. Kwenye kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 103. The sweetness of God's joy within his life. Psalms 119 verse number 103. Kwa hivyo neno la Mungu linasababisha mambo kufanyika ndani ya maisha yetu na linasababisha mambo yaweze kuwa mema katika maisha yetu. Biblia inasema mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu. Mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu. Bwana asifiwe sana. Unajua mpendwa, kitu kimoja tuelewe ni kwamba mausia ya Mungu, mashauri ya Mungu ni ya maana sana. Mashauri ya Mungu katika maisha ya mtu, kwa sababu maisha ya mtu huyo kupitia katika mashauri ya Mungu yanasababisha maisha ya mtu huyo yakaweza kuwa matamu sana. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nikisema na ibada ya kwanza ya kwamba wakati Mungu anasema ya kwamba na huyu atamuacha mama yake na baba yake, na huyu amuache mama yake na baba yake, wote waambatane na wawe kitu kimoja. Mausia ya Mungu yanasababisha ya kwamba maisha ya mtu huyo aweze kupona. Bwana apewe sifa. Nililelewa vizuri sana na mama yangu, na mama yangu akanilea nikawa mtu mzima. Na mama yangu aliponilea nikawa mtu mzima, mama yangu ilifika mahali akaanza kuniangalia na macho ya kusema, naona kama kipindi changu kimeisha, nataka utafute mtu ni kuforward. Clearing and forwarding. Kwa hivyo wakati nilienda na Lispa, mama akaniforward kwa Pastor Lispa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na hii unono na urembo na uzuri unaniona nao nimepikiwa na Pastor Lispa, si mama yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba mausia ya Mungu yanayokufaulisha yanakusaidia uweze kuwa mtu. Wakati nilifaulishwa kwa Pastor Lispa, nikaanza kujua ni kwa nini baba yangu akienda nyumbani alikuwa anaenda amebeba nyama. Anapelekea mtu wake akakule nyama. Na mimi nikaanza kubeba nyama, nikapelekea mtu wangu na pia akakule nini? Akakule nyama. Hiyo ndio inaitwa kufaulishwa kwa sababu ya neno la Mungu ambalo linasema ya kwamba umekuwa mtu mzima na sasa unaanza kuwa na responsibility. Na hiyo ndio inamaanisha ya kwamba wakati unakuwa na responsibility unaanza kujua jinsi ya kupambanua hata maneno ambayo unayapata. Unakuta ya kwamba unaweza ukapambanua. Unajua maneno unayopaswa kufanya na yale maneno hupaswi kufanya. Mienendo unapaswa kuendea na mienendo ambayo hupaswi kuiendea. Maisha unayopaswa kuishi na maisha ambayo hupaswi kuishi. Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe mpendwa ya kwamba kuna maisha unapaswa kuishi. Wakati ambapo mama yangu nilienda pale nyumbani, kukawa sasa kwa boma yetu kuna mashindano. Kuna mashindano ya wanawake wawili, kuna mwanamke mmoja ni mke wangu na kuna mwanamke mmoja ambaye ni mama yangu. Haleluya. Mama yangu alikuwa very strong, maana ndio amenilea nikawa mpaka hapo miaka 20 na hiyo nilikuwa nayo. Lakini sasa niko na miaka 50 nikielekea karibu 70 ama 80. Nafikiria ukiondoa miaka 25 kutoka kwa miaka hiyo niko nayo 70 ni ngapi? 50 years. What is 25 minus hiyo? 50. Si ndio? Mama yangu alinilea mpaka miaka ngapi? 25. Mke wangu tumekuwa na yeye kwa hii miaka sasa inaelekea kwa hiyo miaka mingi. In fact nimekaa na mke wangu about 37 years. Kwa hivyo ina maana ya kwamba hata mama yangu akipenda namna gani, Pastor Rispa amefanya kazi kubwa katika maisha yangu kuliko mama yangu. Haleluya. Kwa hivyo ninapaswa kumpea mama yangu heshima, hata nimpe mama yangu heshima, lakini pia nimheshimu mke wangu na niweze kumfanya awe sehemu yangu. Neno la Mungu linasema ya kwamba hawatakuwa wawili tena, watakuwa mwili mmoja. Watakuwa na akaunti moja, Watakuwa na pini moja, watakuwa na meza moja ya kukula, na hata next of kin itakuwa ni yeye tu, kwa sababu neno la Mungu linasema hivyo. Kuna watu ambao next of kin ameandika mama yake, au ni wale watu ambao katika dunia yote ukitafuta wale watu wajinga, wapumbavu, hawajui kule wanaenda, ndio hao. Bwana asifiwe sana. Ambao wanaandikaga mama yake ndio next of kin. Anasema mke wangu, unajua mke wangu anaweza enda kwao. Si hata wewe unaweza enda kwenu. Ama hapa kuna mtu ambaye hana kwao? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mausia ya Mungu yanakusaidia kuwa mtu aliye na hekima. Unaelewa kuwa mwili mmoja inamaanisha nini. Pengine we ni mama uko hapo na wewe ni tajiri kuliko mume wako. Unaanza kujua ya kwamba huyu mume wangu hata kama hana pesa, yeye ndiye mimi katika wanaume na mimi ndiyo yeye katika mwanamke. Nyumba inaacha kuwa na migawanyiko, nyumba inakuwa ni kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna vitu ambavyo hatupendi kwa mili yetu. Kuna mtu anakuwa ametokewa na kakitu hapa na kamevimba kako hivi ni karefu. Ako kakitu ama pengine tuingine tuko kwa mwili tumeng'ata mahali. Upendi kuwa na hiyo kakitu, lakini umeng'ang'ana nako ukiomba katoke, kamekataa kutoka. Kwa hivyo inafika mahali unasema maana hakatoki, sasa lazima nijifunze kuishi na hako. Kakitu kamoja kakale ambako hakatoki, Julius, ni mke wako. Mke wako ni one of those things that will not go. Hata akienda uko na watoto ambao wanamjua ndio mama yao. Kwa hivyo hata ukitaka kutoka hutoki, maana umeshikamana pale. Na ukiona kitu hakitoki, wewe sema kama Paulo. Paulo alisema ya kwamba nikawa na mwiba, nikaomba Mungu uniondokee, lakini haukutoka. Mungu akaniambia neema yangu ina kutosha. Kwa hivyo nimejifunza kuishi na mwiba wangu. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neno la Mungu linakupatia hekima na unajua kuishi. Amen. Na unapojua kuishi hausumbuki na maisha. Unaishi maisha uliyopewa na Mungu kwa sababu umepewa hekima. Kwa hivyo neno la Mungu ni neno la Mungu ni asali. Oh, nilikuwa kwa asali. Neno la Mungu linakutia hekima. Haleluya. Na nimesema ya kwamba Mungu havunji na kuacha hivyo. Mungu anavunja na kuponya. Unajua asali ni dawa. Asali ni dawa. Ukiwa na kidonda ambacho kimekataa kupona, kidonda ambacho kimekusumbua na hujui ufanye nini, wacha nikupatie ushauri. Enda uchukue asali upake juu ya hicho kidonda. Punde si punda, punde kitapona. Na uchungu unaosikia kwenye kidonda kitaondoka. Kwa hivyo neno la Mungu linafananishwa na asali. Kwa hivyo asali jinsi inavyoleta utulivu, hata vidonda vya maisha. Watu wengi wako na vidonda, waliumizwa na mtu fulani zamani, kama ule baba ya Ng'ang'a ambaye alipigwa kofi na ndugu yake 1960s na alikufa tu akiwa na uchungu. Yaani ukipewa neno la Mungu linasababisha uchungu huo unaondoka. Bwana asifiwe. Wapendwa, si mnaelewa naposema vidonda vya moyo? Kuna vidonda vingine vinakuwa ni vidonda vya moyo, na neno la Mungu linaleta uponyaji kwa hiyo vidonda. Mtu alikuwa amekuahidi atakuoa, na wakati ulikuwa unajifikiria vile harusi yako itakuwa nzuri na vile ambavyo itakuwa harusi ya maana na vile itakuwa imechangamka, sasa unaletewa kadi nyingine ati anaoa na jina ile iko hapo si yako. Unajua ni kidonda. Lakini neno la Mungu linaleta nini? Uponyaji. Unajua kuna mtu kama huyo hata ameolewa na mtu mwingine, ni mke wa mtu, lakini kile kidonda vile alifanywa, hakufanywa kitendo kizuri, kinakuwa ni kidonda. Neno la Mungu linaleta uponyaji katika vidonda vya moyo. Kwa ndio sababu nasema neno la Mungu linaweza kufananishwa na nini? Na asali. Bwana asifiwe sana. Asali inaleta uponyaji. Mtu wa Mungu anakuwa mwerevu, anaerevushwa neno la Mungu. Mtu wa Mungu anatolewa vidonda vya moyo na neno la Mungu. Wakati neno la Mungu linakwambia jipe moyo katika Bwana, jitie nguvu katika Bwana, neno la Mungu limekuja liweze kukuponya. Na ndio sababu tunapaswa tuliweze kuliweka neno la Mungu katika maisha yetu. Mwandishi wa Zaburi akasema, nimelificha neno la Mungu ndani yangu nisije nikamtenda Mungu dhambi. Kijana ataepukaje kumtenda Mungu dhambi? Ni kwa kulificha neno la Mungu ndani yake.
Bwana asifiwe sana. Anapolificha neno la Mungu ndani yake litasababisha asimtende Mungu dhambi. Na sio kijana tu, kijana ni kama wewe. Wale watu ambao ni wazee Mama Kori hawako, wewe ni kijana wa Mungu. Kwa hivyo kijana kama Mama Kori atatunzaje maisha yake akiwa safi? Kwa kulificha neno la Mungu ndani ya nani? Ya moyo wake. Angalia jirani yako, mwambie kama Mama Kori ni kijana, wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unaweka maisha yako ikiwa safi kwa kulificha neno la Mungu katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Wakolosai inasema ya kwamba na tulifiche wacha neno la Mungu likae na kwa utajiri katika moyo wako. Let the word of the Lord dwell in you richly. Hallelujah. Kwa nini neno la Mungu li dwell in you richly? Kwa sababu mambo yale yanakuja kwa maisha. When the word of God dwells in you richly, hallelujah, unaweza kupambanua mambo na Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana. Nataka uende mbele za Bwana, mwambie Mungu akusaidie kwa sababu ya kuliweka neno la Bwana katika moyo wako. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana, hata kama utainua mikono yote, mwambie Bwana, nisaidie niweze kuwa na nafasi ya neno lako ndani ya moyo wangu. So mwambie Bwana akusaidie uweze kuwa na nafasi. Wakati mwingine neno la Mungu linafukuzwa na shetani. Shetani hataki neno la Mungu likae ndani yako, na ndio sababu Biblia inasema hili neno lilianguka kwa mioyo ya watu wengine, lilianguka juu ya mawe, likaanguka juu ya miiba, likaanguka juu ya mchanga ambayo ilikanyagwa kwa miguu, likaanguka mahali ambapo haliwezi likaota, kwenye mchanga kidogo. Mruhusu neno la Mungu liingie ndani ya maisha yako. Neno la Mungu ni mbegu, iingie ndani yako izae. Maneno haya naongea leo hii na wewe yatakuja kukusaidia kwa miaka mingi katika maisha yako. Litakuja kuwa mbegu, likuzalie matunda, likuzalie mambo mazuri, kwa sababu ni neno la Mungu lililo hai, na neno la Mungu ni mbegu. Unapoiruhusu imee ndani yako, itakuzalia matunda, itakuzalia matunda ya maisha, itakuzalia maisha mazuri, itakusaidia urafiki na watu, itakuzalia hata kupendwa na watu, itakuzalia hata kuhusiana vizuri na watu, itakuzalia kuhusiana vizuri na Mungu, itakuzalia kubarikiwa na Bwana, itakuzalia kuwa na uhusiano mzuri na Bwana, ili ukaishi maisha ambayo ni ya utakatifu, ukaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Neno la Mungu ni lizuri kama nini, ambalo litasababisha mageuko katika maisha ya mtu, linaleta amani kama hali hakuna amani, linaleta ushindi mahali kuna kushindwa, linaleta kuinuka mahali pana kuanguka, kwa sababu neno la Mungu ni nzuri, ni nzuri kama nini. Ili neno la Mungu lili njema na ni neno la baraka. Mwambie Bwana akusaidie likaweze kupata nafasi ndani ya maisha yako. Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa maana neno lako li hai, neno lako lina uhai. Mungu wa rehema, linapoingia ndani ya maisha ya mtu linaingiza uhai, na ule uhai unakuwa baraka ndani ya maisha yetu. Baba, naomba kwa jina la Yesu Kristo that your word will bring life even in our feeble, feeble lives, oh God. Neno lako litalete nguvu Bwana, hata katika mikono yetu iliyolegea, katika magoti yetu yanayokunjana. Baba, neno lako linaleta uhai, neno lako linaleta afya njema, wakati ambapo Baba neno lako linaondoa wivu na chuki na mang'ang'ano katika maisha yetu, linaleta hata kunona kwa mwili kwa sababu ya amani ambayo tunapata kutokana na neno la Mungu. Linaleta hata kupanuka hata kimaisha, linapanua mipaka yetu kwa sababu neno la Mungu ni baraka. Linasema linapanua mipaka yetu ya maisha, linatuinua kiwango kingine. Biblia inasema and they shall be a blessing to the world. They shall be a blessing. Watu wanaoitanishwa na jina la Bwana wakiomba na waombe vile inavyopaswa, Mungu ataleta uponyaji kwa nchi yao. Neno la Mungu linaleta uponyaji hata kwa taifa. Unakuta uchumi wa Kenya umepona kwa sababu ya neno la Mungu limefanya kazi ndani ya maisha ya watu. Baba, naomba ukatusaidia, Mungu wa rehema, neno lako Bwana likawe our portion, likalete baraka ndani ya maisha yetu, likalete hata kibali Mungu wetu, na sifa na utukufu Baba zitakurudia. Asante Mungu wetu kwa maana neno lako ni la baraka. Naomba ukatusaidie zote tukaweze kusaidika na neno lako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kupokea. Amen. Mungu akubariki sana. Lipende neno la Mungu, litakuletea baraka maishani mwako kwa sababu neno la Mungu liko hai. Amen. Karibu sana programa,